Umemshika mkono? Mwambie karibu kwenye ibada ya moto. Mwambie lakini hutaungua wewe, zitaungua zile roho zinazokutesa. Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Ijumaa, ibada yetu ni ya maombi. Wakati namuomba Mungu akanipa ujumbe huu ambao unaweza ukakusaidia. Amen. Tufungue kitabu cha Methali sura ya 26 mstari wa pili. Methali 26 mstari ule ni wa pili. Pointi yangu iko pale mstari wa pili B, kama sio B ni C. Anasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Sema matatizo yasiyokuwa na sababu hayampati mtu. Sema magonjwa yasiyokuwa na sababu hayampati mtu. Mwambie mwenzako kila kinachokupata kina sababu. Najua huyu amelala huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu amelala, nafsi yake inamtafuta mwenye jina. Kwa hiyo haleluya. Mwambie mwenzako kila kinachokupata huwa kina sababu. Bwana Yesu ape sifa. Tunataka leo tuzijue laana kwa kina, ama tujue laana kwa kina, laana kwa kina. Kwa hiyo kama unavyonielewa kwamba Ijumaa huwa sifundishi sana, ila tunaomba sana. Amen. Ijue laana kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Laana ni nini? Laana ni ukosefu wa radhi za Mungu. Hivyo mtu anapokosa radhi ya Mungu, basi tayari kwake kunakuwa na laana. Amen. Kwa hiyo ni ukosefu wa msamaha wa Mungu katika jambo fulani ama katika jambo lolote lile ambalo lipo. Amen. Sehemu ya pili ya laana ni apizo linalotolewa na mtu kwa mtu mwingine ili mabaya yaweze kumpata. Kuta mtu anaweza akamlani mtu, akamtamkia matamshi mabaya. Yale matamshi yanaitwa laana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo namba moja ni ukosefu wa radhi za Mungu, hivyo ni ukosefu wa msamaha wa Mungu katika jambo fulani. Namba mbili ni apizo alitoalo mtu kwa mtu mwingine ili afikwe na mabaya. Sasa tutaangalia katika hivi vipengele viwili.
ambavyo jioni ya leo havitaweza kukuacha salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakristo wengi wanajidanganya kwamba hawana laana kwa sababu wengi wakisema kwamba wameokoka, kwa kusema kwamba Kristo alisema imekwisha, au hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya, au kusema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo wengi wanaishi wakisema kwamba hawako tena katikati ya laana na wala hawawezi kupata laana yoyote kwa sababu Yesu alishamaliza kazi. Mungu atusaidie sana. Kwa vigezo hivyo, haina maana kwamba tufanye maovu yanayoleta laana na tujifariji kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Yaani unajiaminisha kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, basi hata nikafanya maovu, kwa sababu imeandikwa Kristo amenikomboa katika laana, basi sipatwi na laana. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11:28. 11:28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:28 inasema hivi: na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaamuruyo leo, kwa kuandamana na miungu msioijua. Laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana. Ukienda katika Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa 15 inasema, itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza na kuyafanya maagizo yake ni kuamuru hivi leo, ndipo laana hizi zote zitakujia na kukupata. Sasa haijalishi kwamba kuwa ndani ya Kristo iwe sababu ya mimi kufanya maovu nisijiingize kwenye laana. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tusijifariji kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu tukaishi katika kuto kuyafanya maagizo ya Mungu, tukajikuta kwamba tunajihesabia haki katika hilo. Na katika eneo jingine, mtu ambaye hajamjua Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari yeye anakuwa kwenye laana. Amen. Mtu yote ambaye bado hajaokoka, hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari automatically yeye yuko katikati ya laana. Mungu awasaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na mtu ambaye ameokoka hayafanyi maagizo ya Mungu, ni sawasawa amejiingiza yeye mwenyewe automatically kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utajikuta we mwenyewe unajiingiza kwenye laana kwa kuto kuyafanya maagizo ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema hivi, we unafanya hivi. Mungu anasema hiki, we unafanya hiki. Kwa mfano, kuna laana nyingi ambazo unakuta bado zinawapiga watu: kutunza maagano, haleluya, kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Usipofanya hivyo tayari unajiingiza kwenye laana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu katika maandiko yake anasema hivi, sitawapiga ninyi kwa magonjwa wa Misri. Lakini magonjwa yanakujaje? Yanakuja kwa sababu tayari huyu mtu wa Mungu ametengeneza kamfumo fulani kalaana.
Sijui kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu yote ambaye hatembei katika maagizo ya Mungu, yaani Mungu anasema hivi, ndio maana Yesu akahubiri akasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ina maana tayari kuna hukumu iko tayari kwa mtu ambaye hajaamini. Hiyo haina mjadala. Haleluya. Lakini kwa mtu ambaye amekwisha kuamini, unajua asubuhi nilikuwa na tafakari kwamba sijui nilikuwa naangalia nini, nafikiri kuna nani moja alikuwa naangalia, nikasema hivi, huyu ana maisha mazuri kutokana na hichi anachokifanya. Nilikuwa naangalia wachezaji fulani wakiwa wako mahali fulani wanaogelea, akasema huyu ana maisha mazuri kwa sababu ya hiki anachokifanya. Lakini leo kuna watumishi wa Mungu ambao wana maisha magumu. Sasa wakati nataka nani vile, Roho Mtakatifu akanifundisha hapo hapo, akaniambia lakini kuna mchezaji ambaye leo anacheza mchangani akiwa katika hali ngumu. Huyu anacheza katika viwango vikubwa, anakuwa na hali nzuri. Sasa nikapata picha fulani kwamba huyu anakula matunda ya juhudi yake. Sasa na huyu mtumishi ambaye yuko katika level ya chini anakula matunda ya juhudi yake, na huyu mtumishi ambaye yuko level ya juu anakula matunda ya juhudi yake. Kwa hiyo kila mtu atakula sawasawa na urefu, mbuzi atakula sawasawa na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo ukiwa na maombi hafifu, ukiwa na kiroho hafifu, sisi hapo wanasema utaisoma namba. Utaisoma namba. Si kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu anategemea juhudi. Nini? Juhudi. Mwambie mwenzako juhudi. Mwambie juhudi katika kuomba. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vile ambavyo unamjua Mungu na kumtafuta huyo Mungu kwa bidii, ataonekana kwako. Utagundua ni kitu gani ambacho kinakutesa katika maisha yako na utakisabaratisha na maisha yako yataenda vizuri. Maana tuko katika maisha ya vita, uwanja wa vita. Hakuna mtu ambaye hapendi kuinuliwa. Kila mtu anapenda kuinuliwa. Lakini utainuliwaje na Mungu? Kwa viwango gani? Kwa maombi gani? Kwa kumtafutaje huyo Mungu unayemtafuta? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukija kwenye laana ya pili ya matamshi, apizo, una uwezo wa kunenewa mambo mabaya. Kama hautayashughulikia yatakupata. Mtu mmoja alikuwa ameokoka hapa, akaambiwa na mchawi, wewe hautaendelea na wokovu. Hakushughulikia yale maneno, maana yale yalikuwa ni matamshi yenye laana. Aise, kwani ilichukua raundi? Alirudi duniani. Ndio maana tunapoishi katika maisha ya wokovu ama maisha ya kawaida, lazima kila kinachotamkwa ambacho ni kama laana ukitangue saa hiyo hiyo. Akikwambia hutafanikiwa, mwambie mimi nitafanikiwa. Yale, haleluya. Haleluya. Akikwambia hautapona, mwambie mimi nitapona kwa jina la Yesu. Sasa wewe anakutamkia, Alafu wewe unanyamaza. Biblia inasema azitangua ishara za waongo. Ina maana ni kutangua kila unachokisikia ambacho kimebeba laana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja akatamkiwa, sijui kwamba utajifungua salama. Akapuuzia yale maneno. Alistruggle na mimba kwa miezi 10 karibia na nusu. Wakati namfanyia kazi hakuna maneno yote uliwahi kutamkiwa. Asema niliwahi kutamkiwa, lakini naona ni maneno ya utani, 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 utani. Mwenzako yuko serious. Wewe unasema utani utani. Kuna utani hapo kwenye kazi? Yaani mtu anakutamkia kabisa kwamba hii biashara yako itafungwa. Wewe unafikiri ni utani? Yuko serious. Wenzako wako serious na kazi. Hakuna utani kwenye hicho kitu. Sema amina. Hii inaitwa bandika bandua. Wenzako tulianza tukashindwa. Haya, nawe jaribu kama utaweza. Nitaweza. Mwambie nitaweza. Sema amina. Sasa wewe unapuuzia laana hiyo. Laana, maneno yanayotamkwa usipoyashughulikia hata kama umeokoka. Ndio maana Biblia ikasema kwenye Luka 18, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kama ni kuokoka tu basi tungekaa tu tungesema hakuna kuomba, hakuna kuomba. Lakini Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ina maana ni vita. Mwambie mwenzako ni vita mbura. Haleluya. Ni vita. Wewe umefungua biashara yako, ghafla unaona mambo yaendi vizuri. Na umeanza vizuri kabisa. Wakipita watu hapo wanaanza kukupindishia midomo. Wanapindisha mdomo. Na unawaona wanapopindisha mdomo, unawanyamazia. Unamwambia hilo domo lako unalokunjia biashara yangu upinde mwenyewe kwa jina la Yesu. Biashara yangu haitapinda. Unajua ulimwengu uliumbwa kwa neno. Pasipo neno hakukufanyika chochote kilichofanyika. Hakuna uchawi unaotesa watu wengi sasa hivi kama uchawi wa neno. Unatamkiwa tu inakuwa. Kwani sisi tunavyoomba tunatamka tu kuwa. Sasa wewe unatamkiwa, hauchukui hatua. Unaweza kusema tu hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Yapo, lakini kwako yatakupiga tu. Wewe unaenda kwa hali ya mipasho. Tajua hujui. Unataka wewe kazini, wewe unaenda kwenye yale mipasho. Ni maneno tu hata kwenye kanga yameandikwa. Yameandikwa. Kuna rangi utaacha kuona hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Mchawi mpya sasa. Haleluya. Ni kabinti kadogo kadogo, sijui kanavaga hilo umbo, sijui. Alafu jina lake linaanzaga na H. Sasa akaja nikamdharau. Nilipomdharau, kumbe hutaki udharau kitu bwana. Mwenzako amejipanga unamdharau. Nikamwangalia, sikuweza kuchukua hatua yoyote ile. Dharau tu. Kaka, baada ya muda naona kuna hali inatokea, nikasema ghafla nikaomba Mungu. Nikafunua ile andiko, ulipolala adui akapata. Nikasema yameshapata magugu. Sasa ninayatoa hata kama yatatoka na ngano, bora nianze upya. Si kuna mtu ananielewa?
Sijui kuna mtu ananielewa? Maana nikisema yaote pamoja, nilitarajia debe 100, nitapata debe 2. Itakuwa ni hasara. Sasa ni bora niyatoe yote nianze upya. Bwana Yesu apewe sifa. Nang'oa, nang'oa, ng'oa. Nikuta hata ni ngano imekaakaa vibaya, ng'oa. Mbona unaharibu na ngano? Asema acha vitoke, tapanda upya. Hii dunia sio ya kudharau mtu au kudharau kitu chochote kile. Si kuna mtu anaendelea? Bwana Yesu apewe sifa. Na anajua ana timing. Yaani ana lakini hichi ni chuma cha pua, shehe wangu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaponendewa mambo mabaya usipoyatangua yatakupata tu. Lazima ujifunze kutangua kila unachokiambiwa kibaya. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nisomee Isaya, ngoja tusome Isaya 44. Tuangalie hapa. Isaya 40, leo tunaenda kutangua. Amen. Kila laana, kila baya, lolote ile unaloliona ni baya ambalo lina sababu yake, tunaenda kulitangua katika jina la Yesu. Isaya 44 mstari wa 25 unasema hivi: nizitanguae ishara za waongo. Sema nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu. Sisikii sauti yako. Na kuwatia waganga wazimu na niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kwa ujinga, nithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikisha mashauri ya wajumbe wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaona hapa ni neno. Mungu anataka useme neno. Mungu hataki unyamaze. Jambo lolote lile baya ambalo linakupata ni laana. Hiyo laana Mungu anataka, na hiyo laana inatokana na sababu fulani. Sasa sababu hii inaweza ikawa ni kwa sababu ya wewe kumkosea Mungu, inaweza ikawa ni kwa sababu wewe humjui Mungu. Sasa unapojua kwamba humjui Mungu, lazima umtafute wewe Mungu. Unapojua umemkosea Mungu, lazima uende kwenye kiti chake cha rehema akusamehe. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati kabla ya muda mfupi kwenda kuokoka, nikawa nimelazwa hospital. Nilikuwa natapika, naharisha. Yaani nikawa ndio nikajua mimi ndio kwaheri, kwaheri ndugu. Yaani ndio nikawa mimi ndio kwaheri. Maana nilikuwa nimechoka. Nimelazwa pale estate. Nikaweka nadhiri, nikaambia Mungu nikitoka hapa, hey, nitakufanyia hivi na hivi. Sijaokoka hapa, sina Yesu. Nikapona. Lakini nimepona kiaina aina tu nikapona, lakini ndani yangu nikajua huu ugonjwa huu bado upo. Bwana asifiwe. Maana nikajua kabisa huu ni ukimwi huu, yaani ni HIV bado upo. Yaani hapa nimepona pona, lakini bado ugonjwa upo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari. Kwa hiyo Nikaishi maisha machafu machafu nikijua kwamba mimi saa yote ni wakufa. Nikaja kuokoka. Nimeokoka lakini najua mimi ni wakufa labda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tangu nimeokoka, Biblia inasema hivi, adui atakuja mara kwa njia hii. Adui atakuja kwa njia hii. Mbona sikusikii? Adui atakuja kwa njia hii. Alafu kwa njia ngapi atakimbia? 7. Maana yake ni kwamba magonjwa yatakuja kwako kwa njia moja, lakini Bwana atayafukuza kwa njia 7. Haleluya. Haleluya. Leo unasikia tu kaoma hako kanakuja, kanapoishia hata ukajui. Mafua yanakuja, yanapoishia hata uyajui. Tumbo ile lauma linapoishia hata hujui. Hajalazwa mtu hospitalini karibia miaka 20 sasa hivi inaisha. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Hey, kaya huko siko yaani biashara tena kwenda sitaki. Sitaki mimi. Unaenda tu unapima sijui una nini, na nini. Haya utajua na nini. Maombi. Wewe ugonjwa umekuja kwa njia moja, kwa njia 7, kimbia. Hii ni laana, sitaki kwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwamba utaumwa, utaumwa lakini magonjwa hayatadumu kwako. Sio kwamba hutapita kwenye magumu, lakini magumu hayatadumu kwako.
Amen.
Sio kwamba hutakutana na shida, lakini shida hazitadumu kwako.
Amen.
Zitapita. Kila kitu kitapita.
Amen.
Sema amina. Hakuna wakati unaodumu. Kwani siku zote tulikuwa tunadumu tu, unadumu tu kwenye hali hizo hizo, unadumu tu kwenye kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, alafu kuna wakati wa kucheka. Hautalia siku zote. Kuna wakati utafurahi. Sema amen.
Amen.
Hautakuwa chini siku zote.
Amen.
Kuna wakati utakuwa juu.
Amen.
Na ukiwa juu nyenyekea, maana usiponyenyekea ukishuka hakuna kupanda tena. Yaani Bwana Yesu apewe sifa. Wanasemaga aliye juu ngoje chini, si ndio? Ngoje chini. Maana yake akishuka hapandi. Amen. Ukikuta Mungu amekuinua katika eneo fulani, iwe ni la kazi, la biashara, la huduma, la nini, jaribu kunyenyekea katika hilo eneo. Maana siku utakaposhuka anguko lako litakuwa ni kubwa. Yaani watu watasikia pu. Maana ajidhanie kuwa amesimama na angalia asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati unaodumu, ila wakati utadumu kwako kwa wewe kukubali. Kukubaliana. Kuna watu wengine wanakubali, wanasema yani mimi kipindi cha baridi ndio naumwa. Yaani yeye kesha kukubali automatic kwamba wakati wa baridi ni wakati wewe kuumwa. Kwa hiyo yale mapepo yanamsubiria tu wakati wa baridi, yamletee kifua, yamletee asma. Maana tayari ameshajiachilia kwamba wala msiwe na wasiwasi, mimi kipindi cha baridi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo amejikubali katika hilo eneo. Mimi Bwana yani ndivyo nilivyo. Yani kama wanawake wanasema, mimi yani mimba zangu lazima zinitese. Utateseka, kuna rangi utacha kuona. Si umejiamulia, yani umejisemesha mwenyewe, umejikubali. Na hiyo ni laana imesimama hapo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Katika Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kile ulichokipanda. Kuna mwingine hapa leo anapanda, maana Bible inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa nini katika Mhubiri akasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako kabla hazije nyakati mbaya? Ina maana kuna nyakati utafikia utavuna.